Inapotokea kesi ya binti kupewa mimba, inapotokea kesi ya mtoto kubakwa au kulawitiwa, tusiwe na muhali na mtu yoyote.
Kuahidi nguvu tulizozitumia kupambana na majambazi, nguvu zile tunazielekeza sasa kwa watu wanaojihusisha na vitendo vya kikatili.
BMG, pamoja daima.
Ndugu mgeni rasmi, wananchi wa Mwanza, jamii salama. Asante. Mimi naitwa ndugu Yasini Ali, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kivulini. Duniani kote Novemba 25, mgeni rasmi, hadi Disemba 10 huadhimishwa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambao ni utekelezaji wa azimio la Umoja wa Mataifa baada ya mauaji ya kinyama yaliyotokea kule kwa wenzetu Montreal, ambapo mtu mmoja aliamua kuwaua wanawake kwa sababu tu ya wanawake. Na baada ya hapo tumeadhimisha siku hii. Tunapoadhimisha siku ya leo yenye kauli mbiu ya isemayo tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi, niseme tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana katika miaka hii zaidi ya 20 sisi kama shirika la Kivulini. Leo hawa ni wawakilishi wa wanaharakati wapatao 2000. Hawa tumewajengea uwezo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ngazi ya jamii, wanatoa elimu nyumba kwa nyumba kupitia vikundi kwenda mashuleni na wanatoa msaada wa kisheria bure. Wanaharakati mliopo mpunge mkono. Lakini pia tumeshirikiana na madawati ya jinsia. Mpaka sasa tunafanya kazi katika mikoa 6 ya kanda ya Ziwa. Changamoto kubwa iliyopo sasa hivi baada ya mafanikio ya utoaji wa taarifa ambayo ni kielelezo sasa cha uelewa katika madawati ya jinsia, kama tulivyoona swala la ufanikishaji mashauri haya bado lina changamoto. Lakini nitoe wito kwa wazazi, wanajamii na viongozi wote, Tanzania bila ukatili inawezekana, na ukatili ni kinyume cha sheria na kikwazo cha maendeleo. Hakuna kaya itakayoweza kuwa na maendeleo kama kuna migogoro. Mwaka huu tutafanya shughuli zifuatazo, mgeni rasmi. Ya kwanza, tutafanya makongamano katika wilaya zote za mkoa wa Mwanza na waendesha bodaboda. Kwa sababu, kwa nini? Kwanza, wengi wanajifundisha wenyewe na ndio wanaobeba idadi kubwa ya wanawake, usalama wao na wanafunzi uwe makini. Lakini tuna changamoto ya mimba kwa wanafunzi na tuna ujumbe mahususi bodaboda, kama unapenda sketi ya shule kashone helmet, waache watoto wasome. Lakini tutafanya makongamano na polisi wa kiume na polisi wa kike na wenza wao. Hawa wenzetu nao kwenye miji yao wana changamoto. Kwa kushirikiana na jeshi la polisi safari hii, wao wamependa kuambia wenzao PT panda twende. Safari hii kwenye siku 16 hizi nao tunasema tutapanda twende kwenye makongamano maalum yatakayoshirikisha jeshi kwa polisi wa kiume na wa kike. Lakini pia tutakuwa na mobile gender desk. Tumeona dawati kusubiria wahanga, safari hii liwafate watu. Kwa madawati yatakwenda mpaka kisiwani safari hii kwa mfumo huu. Na hii ni utekelezaji wa maagizo yako kwa wiki ya msaada wa kisheria. Ulisema tuwe na utaratibu huu wa kuwafikia watu kutatua kero zao. Baada ya kusema hayo, mimi nishukuru sana wewe kwako binafsi, umekuwa msaada mkubwa. Na kweli jana ilikuwa inafanyika tathmini ya miaka 3 ya utekelezaji wa mpango MTAKUWA. Katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii anasema kwa taarifa waliofanya maprofesa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mkoa wa Mwanza kwenye eneo la norms and values tumekuwa wa kwanza. Na hatukuwa kwa kwanza kwa bahati mbaya, ni kwa usimamizi wako. Asante sana mgeni.
Makosa ya ukatili ya kijinsia na ukatili dhidi ya watoto bado ni changamoto kubwa sana katika jamii zetu ndani ya mkoa wa Mwanza. Kwa kipindi cha mwaka 2020, jumla ya matukio 1387 yameripotiwa makosa ya ukatili ya wanawake na watoto. Ndugu mgeni rasmi, tulianza majukumu haya ya dawati la jinsia na watoto mwaka 2009 Tukiwa na changamoto mbalimbali tunazokutana nazo katika utekelezaji wa majukumu yetu, leo hii tunajivunia mafanikio kama ifuatavyo: kuunganisha nguvu ya pamoja na jamii katika mapambano ya vitendo vya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. 2, kuongezeka kwa madawati kufikia madawati 12 katika mkoa wa Mwanza. 3, kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto katika maeneo mbalimbali kama mashuleni, mitaani, sokoni, mikutano ya kijamii katika mialo iliyopo kando kando ya ziwa, kwenye maonyesho ya kitaifa, vijiwe vya bodaboda, kwenye vibanda vya mamalishe na kadhalika. 4, kuimarika kwa ushirikiano baina ya jeshi la polisi na wadau na taasisi kupitia watendaji wa ofisi za dawati la jinsia, maofisa wa idara, taasisi wenye weledi mkubwa. 5, kuongezeka kwa utoaji wa taarifa za kesi za ukatili kutokana na elimu inayoendelea kutolewa mara kwa mara. 6, kuboreshwa huduma kwa wahanga wa ukatili kupitia One Stop Center ambapo wahanga hupatiwa huduma kwa haraka na ya moja kwa moja, mfano matibabu, kujaziwa PF3 na ushauri. 7, kuwakamata watuhumiwa wa makosa ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto na kuwafikisha mahakamani. Kesi zilizofikishwa mahakamani ni 455, zilizopata hukumu conviction ni 210, zilizofungwa closed ni 61 na zinazoendelea kupelelezwa ni 661.
Mazingira salama, tunaendelea kutoa elimu katika makundi mbalimbali, kwa sababu eneo hili ndilo ambalo linaleta shida hasa kwa vijana wetu. Wanapata shida wanapokuwa mashuleni, wanapokuwa sehemu za wazi, lakini pia wanapata shida wanapokuwa katika mazingira ya nyumbani. Sehemu ambazo tunafikiri kwamba ni salama kwa mtoto, ndipo ambapo inaonekana kwamba kumbe ni hatari kwa watoto, kwa maana ndugu na familia wanahusika katika hali halisi na kwa kiwango kikubwa katika kusababisha habari ya ukatili. Kwa hiyo tumejikita sana katika kutoa elimu katika makundi haya, ndio maana sasa tumeweza kutengeneza mabaraza ya watoto 154 katika kata zote na katika halmashauri zote kuhakikisha kwamba watoto wanaanza kujifunza haya mambo na masuala haya wakiwa katika mashule.
Kwenye jamii yetu tuna kesi nyingi sana za udhalilishaji watoto. Kwa bahati mbaya, na naomba nilikemee sana swala hili na nitoe maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Inapotokea kesi ya binti kupewa mimba, inapotokea kesi ya mtoto kubakwa au kulawitiwa, tusiwe na muhali na mtu yoyote. Na mimi nasema tushuke na nguvu zote katika hilo RPC. Tusipige hesabu ni nguvu gani itumike. Huyo mtu ashughulikiwe, hata ikibidi apotee. Haiwezekani tuwe tunapiga hesabu. Mtu anaharibu maisha ya jamii, anaharibu maisha ya watoto ambao ndio taifa la leo na kesho. Alafu katika kumshughulikia tunakuwa kama tunapiga hesabu hivi, tunaweka kipimo. Kwani alimshirikisha nani katika uovu anaotaka kufanya? Lazima nguvu itumike ya kutosha ili iwe fundisho, tabia hii iishe. Juzi tuna kesi moja, sitaki kuitaja, imenifikia mezani kwangu pale Magu. Mtoto ametoa ushahidi kabisa mbele ya vyombo na tumemrekodi akikiri kubakwa na kiongozi kwenye serikali za mitaa na kupewa ujauzito na kupimwa na akakutwa na ujauzito wa siku kadhaa. Baada ya kutoka pale kupelekwa mahakamani, kesho yake yule binti, kwanza mama wa mtoto akawahi kwenda mahakamani kusema binti anajisikia vibaya leo hawezi kuja kwenye kesi. Lakini cha pili, baada ya kutoa maelekezo kwamba hilo haliwezekani, mtoto alipopelekwa pale anamtaja mtu ambaye haexist duniani, anamtaja mtu ambaye hayuko kokote, anajifanya kama kachanganyikiwa. Lakini bahati mbaya wenzetu wanaojiita wa haki za binadamu wanasema mtoto huyu mkimbana ni kumkosea haki.
Sasa hapa tunapata kigugumizi kweli. Mtu ambaye jana yake kakiri kwa maneno yake kwamba ni fulani, na tunasikia kwamba watu wamefanya vikao, wamegawiana mbuzi, wamepeana fedha huko, wameenda kufanya makubaliano. RPC na vyombo vya usalama, tusikubali uhalifu wa aina hii. Jamii yetu inaenda kuwa jamii ambayo tumebariki uhalifu, na Mungu lazima atatulaani tu kwa haya. Tusikubali. Serikali ya awamu ya 5 inafanya juhudi kubwa sana kwa ajili ya usawa wa kila mtu kwenye nchi yetu.
Kuahidi nguvu tulizozitumia kupambana na majambazi, nguvu zile tunazielekeza sasa kwa watu wanaojihusisha na vitendo vya kikatili. Narudia, nguvu zile tunazielekeza katika watu wote wanaojihusisha na vitendo vya kikatili vya kijinsia, kwa wanawake, kwa watoto na mtu yeyote atakayefanyia vitendo vya kikatili. Vitendo vya kikatili ni vitendo vya kijinai, sheria haikubali, sheria hairuhusu, na sisi ndio wasimamizi wa sheria. Kwa hiyo tutatekeleza majukumu yetu bila huruma. Narudia, tutayatekeleza majukumu yetu bila huruma. Sema nguvu iliyotokomeza majambazi itakwenda sasa kwa watu wanaojihusisha na vitendo vya kikatili.
BMG pamoja daima.